Taasisi ya Haki Miliki Tanzania COSOTA. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha haki za wasanii zinapiganiwa, utendaji na usimamizi wa COSOTA uliimarishwa na kuweka rekodi ya ukusanyaji wa mirabaha ambapo katika kipindi cha kuanzia tarehe 1 Julai 2021 hadi tarehe 31 mwezi Disemba 2021 jumla ya shilingi milioni 312,290,000 na senti 259 zilikusanywa na kugawanywa kwa wasanii wa muziki, ambapo jumla ya wanufaika 1123 wenye kazi 5924 walipata mirabaha. Gawio hiyo ilitangazwa tarehe 28 mwezi Januari 2022, ni kubwa zaidi kuwahi kukusanywa tangu taasisi hiyo ilipoanza kutoa mirabaha. Ili kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kueleza vyombo vya habari na televisheni na redio ambavyo ni wadau wakubwa wanaotumia kazi za muziki kulipa mirabaha, mgao ambao ni ongezeko la asilimia 58 ukilinganisha na mgao uliofanyika kwa mara ya mwisho mwaka 2019. Aidha, ninafahamu pia katika eneo hili yalijitokeza malalamiko mengi kutoka kwa wasanii na wadau mbalimbali juu ya mgawanyo wa mirabaha. Nimewaagiza watendaji wa wizara wajipange ipasavyo kuhakikisha kuwa malalamiko yaliyojitokeza hayajirudii tena katika mgao unaofuata. Vile vile, katika kutafuta ufumbuzi wa kudumu juu ya malalamiko haya ya mgawanyo wa mirabaha, wizara na COSOTA tuko kwenye hatua za kutafuta mwekezaji ambaye atawekeza katika mfumo wa kisasa kabisa utakaochakata na kutoa taarifa za jinsi kazi ya muziki zitakavyotumika katika vyombo vya habari mbalimbali, burudani, kwa ajili ya kubaini kiasi gani kinapaswa kukusanywa kutoka kwa wasanii, kutoka kwa vyombo hivyo. Idara ya Maendeleo ya Michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka huu kazi kubwa ya kupiganiwa mfano iliyoanza kufanyika ni kuanza kushughulikia tatizo sugu la miundombinu ya michezo ambayo kwa muda mrefu imekuwa na changamoto, au kuanzisha miundombinu mipya inayoendana na matakwa ya sasa. Serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuja na mtazamo mpya katika eneo hili na imeelekeza miradi kadhaa ya kihistoria kama ifuatavyo. Tumeanza hatua ya ujenzi wa viwanja vya mazoezi na mapumziko, Recreational and Leisure Center vitatu katika mkoa wa Dar es Salaam, Dodoma na Geita, ambapo hatua zote za usanifu zimekamilika na sasa ujenzi utaanza mara moja. Pili, uamuzi wa kimkakati wa kujenga viwanja changamani vya michezo na sanaa, Sports and Arts Arena, katika mikoa wa Dodoma, Dar es Salaam umefikia katika hatua muhimu ambapo usanifu wa michoro umekamilika na sasa serikali imetenga fedha za kuanza ujenzi, lakini pia inazungumza na wadau wa sekta binafsi ili kutekeleza kwa pamoja, ambapo sasa Tanzania inakwenda kuwa na arena ya kwanza nchini zitakazokuwa na uwezo wa kuchukua wastani wa watu 16,000 kwa wakati mmoja. Ujenzi wa kiwanja kikubwa cha michezo jijini Dodoma nao umeendelea katika hatua za kutafuta mkandarasi baada ya upembuzi wa hatua zote za maandalizi kukamilika. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa shule 56 za michezo Sports Academy katika kila mkoa, ambapo kila mkoa kutakuwa na shule mbili za kimkakati za michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwingine ni ujenzi wa kituo mahiri katika michezo Center of Excellence katika chuo cha maendeleo ya michezo cha Malya, hosteli mpya ya wanafunzi ambapo kwa upande wa kituo mahiri hatua zote za usanifu zimekamilika, huku ujenzi wa hosteli ukifikia asilimia 40 ya vituo hivi vitageuza kilichokuwa chuo cha kawaida cha michezo Malya sasa kuwa na taswira mpya na kuwa kituo cha kimataifa kitakacholea watoto wetu wenye vipaji kutoka mitaani, huku kikiendelea kutoa mafunzo kwa vijana waliotoka mashuleni. Mwelekeo huu utasaidia kuzalisha wasomi wa michezo, lakini pia wana michezo mbalimbali watakaokuwa wamepikwa wakiwa wadogo. Mheshimiwa Spika, siwezi pia kuishiwa na wingi wa shukurani kwa baadhi ya halmashauri kama Geita, Ruangwa na majiji kama Arusha na Mwanza, manispaa za Temeke na Kinondoni, kwa viongozi wao kuona umuhimu wa michezo na kutumia fedha zao kufanya ukarabati wa viwanja vyao au kuanza miradi mipya ya ujenzi wa viwanja, huku wataalamu wa wizara wakisaidia kutoa ushauri wa kiufundi. Hapa pia tutambue uwekezaji muhimu wa jiji la Dodoma katika eneo la Chanangali lenye viwanja vingi vya michezo ikiwemo mpira wa kikapu, mpira wa pete, mpira wa mikono na michezo mingine. Nitumie fursa hii kuwaomba wakurugenzi wengine nchini kufuata nyayo hizi, kwani sera ya michezo inatupa hamasa hizo. Vile vile mashirikisho mbalimbali ya michezo nchini nayo yamewekeza katika ujenzi na ukarabati wa miradi, ikiwemo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa msaada wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, wanajenga vituo viwili vya michezo jijini Dar es Salaam na Tanga ambavyo viko katika hatua za mwisho. Aidha, jitihada za ujenzi wa vituo hivyo kwenye maeneo mengine zinaendelea kufanyika kutegemeana na jinsi tutakavyokuwa tunapata fedha za ujenzi kutoka kwa wadau wa michezo wa FIFA. Mheshimiwa Naibu Spika, timu yetu ya taifa ya soka ya walemavu Tembo Warriors,
Mheshimiwa Waziri, nenda kwenye makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Kwenye kitabu hichi ni ukurasa 103, sababu muda wako umeshakwisha. Makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika,
Ukurasa 103. Waheshimiwa wabunge, naomba utulivu.
Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2022/2023 Wizara inatarajia kukusanya jumla ya shilingi milioni 900 kupitia idara ya maendeleo ya michezo pamoja na vyanzo vya mapato ya maendeleo ya michezo. Hayo ni pamoja na viingilio kutoka matukio ya michezo yanayofanyika katika viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru, kukodisha kumbi za gym zilizopo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ada za mafunzo katika chuo cha maendeleo ya michezo Malia. Aidha, kwa upande wa taasisi zilizo chini ya wizara, kiasi kinachokadiriwa kukusanywa na shilingi bilioni 5 milioni 990 milioni 396 laki 4 na 55, ambapo kimeelezewa katika kiambatanisho namba 9A na B ni mchanganuo wa mapato yanayotarajiwa kukusanywa na wizara na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2022/2023 wizara imetengewa jumla ya shilingi bilioni 35 milioni 425 laki 9 na elfu 91. Kati ya fedha hizo mishahara ya shilingi bilioni 8 milioni 201 laki 8 na elfu 82. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 11 milioni 392 laki 9 na elfu 49 na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 15 milioni 831 laki 1 na elfu 60 kama ambavyo kimeelezewa kwenye kiambatanisho cha 10A, B na C kinachoonyesha mgawanyo wa bajeti ya wizara kwa idara na vitengo na taasisi zilizo chini ya wizara na miradi ya maendeleo. Maombi ya fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa mwaka 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka wa fedha 2022/2023, naomba sasa niliombe bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 2022/2023 yenye jumla ya shilingi bilioni 35 milioni 425 laki 9 na elfu 91. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 8 milioni 201 laki 8 na elfu 82 na matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 11 milioni 392 laki 9 na elfu 49 na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 15 milioni 831 laki 1 na elfu 60. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022/2023 wizara yangu inakusudia kufanya mageuzi makubwa katika kuendeleza sekta zake na kuimarisha mchango wake katika pato la taifa, kuongeza ajira hususan kwa vijana na kuimarisha michezo nchini. Aidha, kama nilivyobainisha hapo awali, wizara itawajengea uwezo wasanii wetu kimitaji na mafunzo kupitia mfuko wa utamaduni wa sanaa, hatua ambayo itaongeza tija, ubora na ushindani wa kazi za sanaa na ubunifu kitaifa na kimataifa.
Pia wizara inakamilisha uundwaji wa kuanza matumizi ya mfumo mbalimbali ya kielektroniki wa kuwahudumia wasanii na wadau wengine wa sanaa ili kuimarisha ufanisi katika utoaji wa huduma, kurahisisha na urasimishaji wa sekta za sanaa na shughuli za ubunifu mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kama nilivyosema awali hotuba yangu ni ndefu, ninaomba kila neno lililozungumzwa katika hotuba yangu liingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, natoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi na waheshimiwa wabunge katika kunisikiliza hotuba hii. Hotuba hii, Mheshimiwa Naibu Spika, inapatikana pia katika tovuti ya wizara kwa anwani www.michezo.go.tz na kupitia mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante. Asante kwa kusoma vizuri Mheshimiwa Waziri, na suti yako inapendeza hiyo.